Unapobariki baba na mama kwanza hapa, wakanene baraka, kokote utakachoenda utabarikiwa. Breaking now the chain. Breaking the chain. Breaking the boundary. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu ndogo hii inaweza kukufanyia kitu kuliko ile unaona kwa runinga, unaona ni kubwa, wanaongea kizungu makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama ambaye unamuona ushago amekaa bila kiatu, ule baba ambao unamuona huko ushago anavaa koti imeraruka, ndiye amebeba baraka zako, ndiye amebeba neno kwa ajili yako. Uweze ukabarikiwa nje kama wazazi hawajakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vizuri kwamba watii. Wewe unaona kwamba nilisoma nina pesa, mzae yako sawa, unakuja madhabahuni unatoa 20,000, nyumbani ukienda unaachia mzae 1,000 kwamba mimi nimemfanyia jambo. Heri utoe 20,000 nyumbani kuliko kukuja kuitoa hapa. Mungu atakubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Walio na funguo la kwako ni wale. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema na mimi sasa sina mzazi. Ulijilea, kuna yule aliyekulea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliyenilea pia alikufa, yule amebaki ni yule hakuwa ananitaka. Huyo ndiye mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo ukipea mtu hata kama hakuwa anataka kunena, atashtukia tu amenena. Hata haya ulikuja, hata nimekuja nimekuletea suti. Haki, asante, ubarikiwe. Hata kama hakuwa anataka kukubariki. Kitendo. Na Biblia imesema kwamba wakati jinsi umelinena hivyo lina uhai, ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hatuhitaji kwenda kwa magoti. Ni akili mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa nyumbani, anaendeleanga aje? Baada anaishi tu kwa ile nyumba. Mshtue hata kama ni kuomba. Tafuta mtu mnavaa nguo inatoshana. Muombe the best cloth, juu rafiki yako atakupea. Ingia nayo pale, mwambie mama, nilibarikiwa na nikaona nyinyi ni watu wa familia yangu, nimekuletea sukari, pika chai unywe. Ai, umeniletea sukari, barikiwa haki. Hawezi akarudisha hiyo maneno. Tap it, go back with it. Bwana Yesu asifiwe.